Basi tena we.
Ndio basi tena, ndio basi tena nani hao?
Simba
Ndio basi kwamba gari limewaka.
limewaka moto.
Mko juu sasa hivi kwenye msimamo.
Wewe tuko juu.
Kwamba mshuki.
Mama, mambo?
Kwamba mshuki pale juu kwenye msimamo.
Tayari.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Bwana, hem tuambie umejisikiaje baada ya kumshusha Kolo pale juu?
Yaani maana yake alikuwa anasema hivi, hawa Yanga hawawezi kunishusha, watoto tu. Sasa umeona?
Acha bwana.
Umetuona?
Mimi sijaona, waambie Watanzania.
Yeah, jamani Simba mmeona? Na bado subirini mwanamke yule anavyoongea, watajamba cheche.
Acha bwana.
Ukiwa na tafsiri kwamba kesho watoki.
Wamechanganyikiwa.
Bwana.
Kaanza tu kuongea kidogo kidogo, wanachanganyikiwa huko.
Ukiwa na tafsiri kwamba mnyama kesho atoki.
Nani?
Mnyama
Na ye
Kwa Tabora pale.
kesho anacheza na Tabora.
atoki yule. Yule.
Ana kina Elimu Panzo amesafiri.
Yaani pale ashajikwaa mnyama. Afikia ataenda tena pale kileleni. Sisi ndo limewaka.
Gari limewaka. Goli 4 safi.
Goli 4.
Bwana, asante sana mama.
Lakini moja kati ya kitu ambacho mashabiki wa Yanga, mashabiki wa upande wa pili walikuwa wakilalamikia penalti mliopewa.
Nani sasa?
Sema mmebebwa leo.
Tumebebwa sisi.
Mmepata.
Atabebwa yeye kesho na yule na huyo refa waliomchukua mwanamke huyo ndo atabebwa yeye. Yeye ndo atabebwa huko.
Refa wamemchukua hizo za ndani.
Za ndani hizo.
Kwamba kuna refa wamemchukua.
Hizo wamemchukua, watabebwa wenyewe kule, sio sisi Yanga.
Wananchi mna kiburi sana, kiburi mnakitoa
Toka zama.
wapi? Sio leo.
Toka zama, sio leo. Toka zama. Tulimwambia we mtoto, tukikuweka pale juu usituone si kama wajinga. Tunakusaidia ili usiaibike. Lakini akajifanya yeye jeuri.
Mtoto yupi huyo?
Si ndo Simba? Simba huku tunauza.
Na nyie mlimweka juu kule. Wenyewe ndio mlipa nafasi ya kwanza.
Tulimweka kule, tushamshusha hapa tushikie.
Hawashikii.
Na kesho hapandi yule. Atanyea debe kwa yule mwanamke.
Wewe umeona wapi hizo taarifa za mnyama kutoka kupanda?
Nani mimi?
Au una za ndani kabisa?
Yaani nakwambia hivi, za ndani sina. Ila mimi mwenyewe ulikuwa ni utu uzima dawa, unanionaje? So alikuja kuvunja vunja nazi zao hapa.
Kuja kucheza mechi yenu.
Umeona eh? Walikuja kuvunja vunja hapa nazi zao.
Kwamba mpoteze.
Tukamwambia sasa subirini, sisi wazee sasa ndo tunaingia kwenye ulingo.
Mtategua
Mtoto ategua mtego na pale hatoki.
pale Tabora. Umeona nini mama? Mbona mnyama kaondoka na kila kitu
Nimeona nini? Atoki pale, aondoke na Kibu Denis, aondoke na nani, aondoke na mipacha minne pale, hatoki.
Tabora?
Tabora toki.
Huenda akawafanya kama alichowafanya nyinyi Tabora leo.
Nani huyo mtoto? Huyo mtoto tulimwachia tu ile mwanamke ile aongee. Ujue mtoto ukishamwachia kidogo tu lazima atafanya nini? Ataongea. Hata mtoto akilia lazima utambembeleza. Sasa yule anaongea sana. Anasema alitufunga sisi 3 Azam. Sasa tunasema hivi, anazipata salamu hizi salamu hizi. Tutakapokutana aandike ameumia, manake yule mwanamke ana mdomo sana, anaongea, nimewafunga Azam, nimewafunga Yanga, wote ni watoto. Sasa tunamwambia hivi,
Na ametamba kesho pia kumfunga mnyama.
atamfunga yule mpumbavu.
Kwa kesho unaungana na Tabora
Mimi naungana naye yule Tabora.
kwa mara ya kwanza.
Yani tena nitakwambia hivi, yani Simba kifungwa, yani mimi nafurahia. Yani nakwambia hivi leo naenda nyumbani usiku kucha naomba yule bwana yule afungwe.
Unafanya maombi.
Yani afungwe.
Lakini nao pia wanaomba na wanasema dua la kufa alimpati mwewe.
Simpendi kabisa, yani simpendi, yani simpendi. Unajua simpendi? Simpendi.
Lakini mtani wenu ya Simba.
Nani? Ni mtani wetu, si unaona tunataniana tupendani?
Yenu
Kwani mtu na mtani wanapendana? Toka lini wakapendana? Wakapendana toka lini? Yaani sisi tunafurahi yani. Tumemshusha tena.
Bwana kushukuru sana.